Nimejaribu kuangalia nyuso za wanahabari kila pande ya Tanzania, nikagundua kuna sura za aina mbili. Sura za aina moja zilikuwa ni za furaha ya matumaini mapya kwenye kuthaminika zaidi kwa kundi kubwa la wanahabari nchini, na jingine ni kundi la majuto ya kwa nini hawakushiriki kwenye historia mpya ya tuzo za wanahabari nchini, Samia Kalamu Awards. Nikiwa mwanahabari, naomba kuzungumza na wewe mama kupitia kalamu. La kwanza ni kusema asante. Asante kwa tuzo hizi kwa niaba ya wanahabari wote wa Tanzania. Umetuheshimisha sana mama. Mama, ni ndoto ya muda mrefu kwa wanahabari na ilionekana kama haiwezekani. Nani angedhani kwa kazi za habari za maendeleo zilizoonekana hazina mashiko zingeweza kuthaminika na kupewa zawadi kubwa kama zile? Waswahili wana msemo wao unasema, mthamini akuthaminie, asiyekuthamini achana naye. Lakini sisi wanahabari tutawathamini wote, lakini hatutasahau upendo wako kwetu. Mfupa mgumu umeulainisha. Rais Samia, umeipandisha hadhi ya wanahabari kupitia Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA, wakishirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Sasa kila mmoja anajihisi mwenye kuheshimika kupitia tuzo hizi. Tulifanya kazi kwa moyo ambao umetulipa kwa imani. Sasa tutaongeza kazi hizo kutokuvunja imani, ingawa haimaanishi kukifanyika makosa hatutasema. Ukweli utasemwa kwa kila namna na maendeleo pia yatazungumzwa kwa kila namna. Asante Bi Mkubwa. Wanahabari tumefurahi, na hii haishii tu kwako na serikali yako. Wanaotaka tusishukuru kwa hili, tunawaambia nao waonyeshe thamani yao kwetu, pia tutawashukuru kwa namna yao. Najua sisi ni watu wa kazi zaidi kuliko kusema, lakini kwenye jema kwetu tutalisema kwa nguvu zote. Asante Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuzo zilinoga na tumezipenda. Asante sana.